Baada ya maporomoko ya ardhi, barabara kukatika na usafiri kukatizwa, huku mimea ikiharibiwa na nyumba kufurika, sasa ni zamu ya wanyamapori. Kwa mfano, mbuga ya kitaifa ya Amboseli iko katika hatari ya kufungwa kufuatia mafuriko. Duru zinaarifu K24 TV kuwa tayari barabara nyingi katika mbuga hiyo hazipitiki, huku uwanja wa ndege mbugani humu ukifurika. Sehemu mbalimbali katika hifadhi ya Maasai Mara pia zimeathirika pakubwa, huku taswira katika baadhi ya hoteli ikisalia hivi. Miezi miwili na nusu hivi iliyopita, hifadhi ya kitaifa ya Samburu mambo yalikuwa hivi. Wanyamapori walikuwa wakihangaika kwa ukosefu wa maji. Eneo la juu la daraja hili kwenye mto Ewaso Nyiro, wenye mifugo walikuwa wakijizatiti kuchimbia mifugo wao maji kutoka mchangani, lakini sasa hali ni kama hii. Daraja hili katika hifadhi hiyo karibu linasombwa na maji. Sehemu kubwa ya mbuga imefurika na mahoteli hayajasazwa. Hata hivyo, KWS imesema kuwa hakuna visa vyovyote vimeripotiwa vya wanyama kusombwa na maji, lakini baadhi ya wenyeji wa Samburu tuliozungumza nao wanasema kuwa nyani kadhaa walisombwa na maji na wanyama wengine wadogo. Hata hivyo, hii leo mafuriko hayo yanasemekana kupungua, kwani hakuja kuwa na mvua kubwa iliyonyesha usiku wa jana. Dan Kaburu, K24, saa 1.